Naitwa Elisha Simba, makamu mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Geita. Katika kujibu swali lako, kwanza tumefurahi kupita kiasi. Alafu tuweke tuseme ni kama mazoea yetu. Tulifanikiwa awamu ya kwanza kupandisha timu ya wanaume, lakini kwa sasa tena tunapandisha timu ya wanawake. Kwa hivyo ni furaha iliyo ya ajabu sana. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba na timu yetu kama timu ya wanaume inavyofanya vizuri kwenye ligi kuu, na hii pia itafanya vizuri kwenye ligi kuu ya soka la wanawake kuanzia msimu ujao.
Mna mchezo mkubwa kwenye ambao ni fainali. Baada ya kwenda ligi kuu, labda fainali tutegemee nini?
Wanasubiri kombe kule nyumbani. Hata Geita Gold wakati napanda tulishinda kwanza kupanda ligi kuu, lakini baadaye tulipokutana namba ya kwanza tulishinda. Kwa hivyo nakuwa sasa hivi tena tunakwenda kushindana kukutana na Bunda Queens, tuna hakika tunakwenda kushinda na kwenda kombe nyumbani. Kwa hivyo tumejipanga kushinda mechi zote, ya mwisho hiyo ya Bunda Queens tunashinda na tunakwenda kombe nyumbani Geita.
Unawaambiaje mashabiki?
Mashabiki wajitokeze kwa wingi, tutawapa ratiba yetu ili watupokee, ikiwezekana hata waje Mwanza tuondoke kwa pamoja wana Geita. Na hii ni furaha kwa kanda nzima ya Ziwa, sio Geita peke yake, kwa sababu kwa kipindi kirefu tulikuwa kama ndio tunawakilisha kanda ya Ziwa katika mpira wa wanaume. Kwa hivyo na sasa hivi ukiongeza Alliance iliyopo na sisi na Bunda, basi tutakuwa tumeongeza wigo wa timu nyingi kwenye ligi kuu kwa soka la wanawake na wanaume.
Nini kinawapa jeuri ya kusema wasubirie kombe? Tumeona washindani wenu Geita na nyinyi ni timu pekee ambazo mpaka sasa hazijapoteza mchezo.
Ya, jibu nashukuru umelitoa. Kwa kuwa hatujapoteza mchezo, ina maana tuna asilimia kubwa ya kushinda. Tunajiamini, timu yetu ni nzuri, hata ukiangalia ilivyocheza kipindi cha kwanza, sema tu tension kwa sababu ni mabinti. Kipindi cha pili kidogo waliregarega, lakini kulinda goli moja pia huwa ni shida. Kwa hivyo tuna uhakika asilimia zote tunakwenda kushinda na kwenda na kombe nyumbani. Wanageita watusubiri tu.